Mzee baba niambie.
Ah, shwari Kiamba.
Nipe story.
Shwari bana. Ah, mwanangu leo mwanangu mimi nina mambo nataka nikuelekeze.
Nipe kaifa.
Kiamba eh. Hivi mwanangu huu mwaka unauonaje?
Laza. Kwanza mimi nauona huu mwaka. Kwanza namshukuru Mungu maana huu mwaka bwana umeanza na mvua nyingi nzuri.
Hivi Kiamba, huu mwaka ni wa kufosi au mwaka unatufosi sisi?
Lazima tufosike mzee.
Ah.
Hamna namna.
Yaani nikwambie kitu kimoja.
Hamna namna. Naam.
Kila jambo nalohangaika nalo huku na kule aliendi. Hapa penyewe unajua mimi ni designer, kazi yangu ni kudesign, kuwavesha watu wapendeze, kuwafanya watu wang'ae. Lakini mwanangu saizi simu haziiti.
Huu mwaka unaanza na kutufosi sisi, lakini tuachane na hilo kwanza. Issue ya kwanza hapa mwanangu. Oya. Na siku kadhaa kama mwezi huu umepita sijafanya chochote kuhusu mashemeji zako wale.
Chochote. Ushaachana naye yule mwanamke ulikuwa unatembea naye kule juu?
Ah, wako tembea naye wa nini blaza wewe? Nataka nijenge kibanda. Cha nini hicho?
Unataka kuoa?
Achana kuoa. Watapata wapi mlupo mwanangu? Hata kama wakununua freshi.
Unataka mchuchu leo hii au?
Sio leo hii, leo hii ni siku ndefu hii. Muda huu. Kama naweza kupata Nipe habari.
Sikiliza sasa, sikiliza sasa. Mimi ni designer, lakini mimi design wangu ni kudesign mtu apendeze kuvaa na mambo mengine.
Sasa mimi nishavaa.
Hayo mambo unaniambia mimi mwenyewe na designiwa. Umeelewa?
Yaani unaona designiwa?
Mimi mwenyewe kuna mtu ndo anadesign. Sasa nikwambie.
Nipe habari.
Unajua nani?
Yaani mtu ambaye ana uwezo kudesign hayo mambo yani.
Chapu kwa haraka demo anakuja hapa. Unajua ni nani huyo?
Nani?
Kidogo.
Kidogo huyu mama Siara huyu?
Wewe unamdharau, lakini yule jamaa ndo wanawake wa mtaa huu wote.
Blaza, yule asije akaniletea mbuzi yule.
Wako. Kidogo kidogo mimi ndo ameniletea mwanamke, na wewe mwanamke anapika vizuri, ana heshima, na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe.
Sasa si nitaoa kabisa kama ndo anaheshimu.
Nipo naye nyumbani kwangu huyo mwanamke. Ni pisi. Mimi nashangaa nakuja kwako mwanangu eti sasa hivi bado uko hivyo, bado msela, wakati kidogo ndo anatuwakilisha.
Kwa hiyo tunafanyaje mwana?
Sikiliza sasa. Mimi nitakupa namba kidogo. Lakini sasa nachokitaka kitu hichi Kimoja tu, usiseme kama nimekupa mimi namba, kwa sababu mwenyewe alisema hataki watu wamjue.
Kimoja.
Anafanya haya mambo kwa siri siri. Umeelewa?
Sasa wewe ngoja subiri kwanza design. Mimi nianze kuongea kwamba design kanipa namba ili nitafutie moja mbili, inataka nini wakati mimi?
Kiamba, kwa sababu wewe unaweza nikakwambia hivyo ukanogewa, kesho ukaanza kusema nani kakupa taarifa designer. Kingine. Nataka 2000. Nakupa hii namba ila nataka 2000 tu.
Shida ni 2000 tu mzee baba. Sasa 2000 si zipo, kwani shida nini?
Iandike hiyo.
Namba ya kidogo.
Iandike sasa hapo.
Hapo sawa. 2000 unaweza ukaingia ndani ukachukua hata hapo mezani.
Wewe andika namba mpigie.
Ukafanya mambo yako fresh kabisa. Ngoja nimwendee hewani.
Usiseme kama nimekuambia mimi.
Blaza, nimesha utasikika huku sasa. Oya kidogo eh. Vipi mwanangu? Mwanangu leo nimeamka mwili wote uchovu kama wote mzee baba.
Mwambie upo na mimi, mwambie upo na mimi.
Wapi hiyo? Oh, hebu fanya mpango mwanangu, nipate mchuchu mmoja mzuri. Yaani leo nikeshe naye niruke mpaka nifurahi mwanangu. Tunafanyaje? Hela sio shida, shida ni mtoto. Sio mtoto. Shida ni huyo mchuchu unampataje? Oh, hebu fanya hivyo niletee basi mwanangu, mimi nakupa hela fresh. Nakupa. Hapo.
Si nimekwambia? Umeona?
Anakuja.
Huyo ndo mambo yake. Yaani ndo mambo yake.
Oya.
Umeelewa?
Ni hatari.
Sasa sikiliza.
Ni hatari.
Anakuja hapa unaondoka wewe unaenda kumfuata.
Sasa namfuataje kama mimi nitakia niletee hapa home?
Sikiliza sasa, sikiliza sasa, sikiliza. Kama anakuja hapa mimi hapa sitaki anikute. Kwa sababu sikiliza, akinikuta hapa ataanza kujua mimi ndo nimetoa namba, afu mwisho wa siku naona kama mtoto wa kiume mieusho.
Hamna noma.
Sikiliza sasa.
Hizi hapa nyingi.
Sikiliza. 2000 yangu.
Ingia ndani kachukua hiyo 2000 pale mezani zipo.
Ah, baadaye mimi naondoka zangu bana.
Utaibuka. Fresh mwanangu. Poa basi mida.
Haina noma.
Tutachekiana basi. Alafu nitakwambia kama nimefanikiwa.
Kidogo.
Niambie ndugu yangu kidogo.
Ehe.
Kulesi?
Niambie, naona unang'aa.
Zapa.
Safi, mambo.
Poa.
Vipi ndugu yangu kidogo?
Vipi za nyumbani? Safi, kumekucha.
Shwari kidogo.
Mambo ni aje? Eh?
Ah, safi kidogo.
Mambo.
Poa.
Niambie.
Safi, samani kwanza kwa kuchelewa kidogo.
Mbona tuonani?
Hatuonani kwa sababu hatujakutana kidogo.
Ndio tumekutana.
Ndo sasa tuonane kidogo.
Nipe hizo taarifa.
Fresh.
Mambo yanaenda.
Ah, niambie kidogo.
Fresh. Ehe.
Bana, simu yako nimeipata kidogo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umeona? Ehe. Nikaona nimtafute yule binti kidogo niweze kukuletea.
Binti? Kwani?
Vipi mama kidogo?
Kuna mbu mtaa huu?
Na ni kweli kidogo. Sasa bwana,
Niambie.
na mbona mnanibinya wewe unanifi? Jamani, taratibuni kidogo. Nitatoka na vidonda hapa kidogo.
Hamna, mbona mimi hata sijagusa.
Kuna mbu bwana.
Ulivyo ni
Vipi?
poa, mambo vipi kidogo?
Fresh. Kwani ulienda kule?
Wapi?
Tulikuwa tunaongea juzi.
Ah, achana napo kidogo. Mimi nafuata maagizo yako kidogo. Kama ulivyonipigia simu kidogo, sawa?
Kidogo tunachelewa sokoni saa hizi.
Yapi?
Si ulisema tunaenda sokoni?
Sokoni?
Si umesema tunaenda sokoni wewe?
Mimi nilikwambia twende sokoni kidogo.
Ah, jamani. Basi mimi naenda, kumbe una ratiba kwenda sokoni tena.
Ah, nisikilize kidogo, msinichanganye kidogo.
Kwani vipi mzee?
Ah.
Wewe umeniambia unataka demu kidogo.
Sawa, lakini
Lakini nini usinisike kidogo. Sikiliza yule demu.
Kwani kidogo, hivi wewe kidogo ngoja kwanza. Subiri. Wewe ulisema tuna sehemu kunapitia, halafu nikusindikize sokoni. Sasa sehemu hii tumeshapitia. Basi twende sasa tunakuelekea.
We.
kwani
Muda unaenda.
Tausi nisikilize kidogo, sawa? Tuwe na akili timamu kidogo. Tausi umeniambia kabisa na au nimekwambia kidogo baada ya kupokea simu kwa huyu bwana kidogo, anataka demu kidogo, sawa? Na mimi nikaamua nikutafute wewe kidogo. Yule demu huyu hapa kidogo.
sawa, sio huyu.
Sio huyu kivipi kidogo?
Huyu nanilii.
Na nili nini kidogo? Ushapiga kidogo.
Sio wewe, huyu dada yangu.
Dadako.
Si ndo unazingua mwana.
Sasa anazingua nini kidogo?
Huyu dada yangu kwani unamjui?
Mimi namjuaje kidogo? Ulishawahi kuniambia kama dadako kidogo?
Hapo sasa.
Awe Tausi kidogo, ushawahi kuniambia kaka yako kidogo?
Wewe una akili wewe.
Kwani wewe dada, ngoja kwanza. Kwani wewe umekubali kuja huku? Ina maana unadanga?
Mimi huyu ni shoga yangu. Tunaelewana wenyewe kwenye mipango yetu, tunataka tukalichune huko li mtu tuondoke nalo. Wewe ukuagiza demu vipi? Ina maana unanunua mademu?
Wewe umekujaje huku? Ina maana ulikuwa unataka mwanaume wa kununuliwa, wa kukununua.
Ah, sisi tulikuwa tunataka tumchune yote mimi na yeye. Tulikuwa tunamchuna tunamkimbia. Wewe vipi kaka, ulikuwa unaagiza demu wa nini? Umchune demu au?
Mimi sio kwamba ni Blaza, mbona haribu?
Naharibu nini kidogo? Wewe bwana nisikilize kidogo, sawa? Sisi tumeanza zamani sana kidogo.
Oya, wewe unanihitaji dada yangu bwana.
Ah, dadako si ndo anafanya naye biashara kidogo. Tumeanza muda. Yaani wewe kama ungepita naye leo kidogo, ulikuwa ni mwanaume wa 70 kidogo.
Mmeanza muda?
Ulikuwa ni mwanaume wa 70 mimi kumtafutia kidogo.
Wewe kidogo wewe.
Huyu huyu.
Na katika wanaume 69 kidogo, watu 10 walishampa mimba akatoa kidogo.
Mimba, dada umetoa mimba 10.
Hii ulitaka tuwe ngapi? Hapa kajitahidi kidogo. Hizo ninazozijua mimi kidogo.
Na kuna zingine ambazo huzijui.
Kama ilikuwepo kidogo.
Dada.
Ila na wewe kidogo sawa. Tausi kidogo. Tumeanza zamani hii biashara kidogo. Mimi nakaa nyumba hii hapo chini kidogo. Kila siku nikiwa nakula nje kidogo, nashangaa kondomu zilizotumika zinatupwa kidogo.
Oho, unaanza kutoa siri sasa.
Tingi kwenye mboga kidogo.
Sasa siri za nini za kutoa hizo mwanangu?
Ah, sijaja hapa na mikondomu yako uliyotumia kidogo.
Wewe si mtoto wa kiume.
Sijaja nao siku moja hapa kidogo. Nikakwambia tabia hii uache kidogo.
Oh, kwa tabia za mtoto wa kiume, nyamaza.
Basi naomba langu kabla sijasema mengine kidogo.
Sawa, ngoja nitaenda kuchukulia nyumbani hela ndani huko.
Naomba kanichukulie langu kidogo.
Yaishe, yaishe.
Ah, nenda kidogo.
Ngoja nikuchukulie hela ndani.
Da kubwa Kinondoni, Temeke, Mbezi, Makabe yote da kidogo.
Sawa.
Ila na wewe punguza ukali wa maneno. Hivyo unakuwa kama sio mtoto wa kiume, una shida gani? Unajitoa ufahamu wewe. Mwanaume mzima unalopoka maneno ya ovyo. Umeshajua ni kakangu. Kwa nini unaongea maneno yako ya ovyo? Eti unamhesabia kaka. Wewe ungekuwa wa 70 inakusaidia nini wewe? Inakusaidia nini? Hivi wewe una haya eh? Hujui vibaya eh? Unamtaka? Au sasa hivi utakwenda janga wote? Eh? Unanionea wivu sasa. Katoa mimba 10, katoa mimba 20. Naona utakao bebe mimba ili utoe au? Au nikuvalishe dela? Mnafiki mmoja yeye. Ulikuja hapa tupate yote hela. Unaanza kunigeuka umejua ni kakangu, ulishindwa kufunga kwa kifua chako. Nakwambia tuondoke hapa, tulipitia mara moja. Ulishindwa kumkonyeza ukaomba hela ukaondoka. Alafu nakukonyeza unajifanya unaongea. Hiyo mbabaifu au unamtaka wewe? Unamtaka kakangu? Unamtaka? Mwangalie vile. Mbaya, ufanani. Hivi kumbe una siri eh?
Kwa hiyo kumbe ukinipeleka kwa bwana zangu nakupa hela na bado unaenda kunitangaza, si ndio manake? Kwanza leo hiyo biashara mimi na wewe imeisha.
Sasa tuone kama utaendelea kidogo.
Ehe. Nasema imeisha, na ukinitafuta na mimi sasa hivi naweza nikakutafutia bwana vile vile, usinitibue. Wewe ni mtoto wa kike tu.
Unasemaje mama? Unasemaje kidogo?
Kama ulivyosikia, wewe mtoto wa kike tu. Unifanyi chochote, picha inaanza. Yaani unafika hapo unalopoka lopoka maneno mbele ya kakangu. Kaka anakwambia huyu ni dadangu wa damu. Ati huyu angekuwa wa 70. Nyo, mwenda wazimu mmoja we. Huna haya. Ndio maana umevaa kinyunga. Mwanaume wewe, wanaume wadae, unakula chipsi mayai eh?
Tuone.
Ehe. Nimerusha kondomu zilizotumika. Mwenzio lijali, ndio maana amerusha zilizotumika.
Sawa kidogo.
Toa na wewe zilizotumika tuone.
Sawa mama, nisikilize, kesho si Jumanne kidogo.
Nenda huko. We, iwe Jumanne iwe Jumatano rejesho nalo.
Ah, kumbe ulishajijua kidogo.
Usinichanganye.
Si umeniambia una rejesho. Wewe baba, naomba hela yangu kidogo. Mimi nishachambwa sana humu nje kidogo. Wewe mimi nakufuata huko huko kidogo. Usilete ujinga.